الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Qur'ani wamakataruhu yakina, na kwa yakini hawakumuua Yesu, hatarĩ na nganja matioragire Yesu. Ũcio nĩwe mũnabii wetereirwo gũcoka gũkũ thĩ. Acio angĩ othe anabii metereire mũthenya wa iriũkio, mũthenya wa kĩama. Manabii wengine wanasubiri siku ya kĩama wafufuliwe. Yesu ndiye anarudi duniani, na akirudi duniani ndiye anarudi zama za fitna, wakati ambapo ibilisi mkubwa atakuwa akitawala katika dunia akijulikana kama Al-Dajjal ama Masihu Dajjal, the Antichrist. Huyo ndiye atakaye kuwa anaongoza ulimwengu na kutawala dunia. Alama yake kubwa ni jicho moja. Kuna wafasirina wanajifanya wajuaji sana, wanasema huyo ni Amerika. Hiyo ni uongo. Amerika sio Antichrist. Antichrist ni kiumbe ambaye yeye ni kiumbe kama mimi na wewe, atakayetokeza duniani. Huyo kiumbe atakuwa na uwezo mpaka wa kufufua waliokufa, hata kama wamekufa miaka 1000 iliyopita, atakuwa na uwezo wa kufufua. Anaitwa Masihu Dajjal ama the Antichrist. Ataingia miji yote duniani isipokuwa hatoingia miji miwili mitakatifu. Hataweza kuingia Madina wala Maka. Huyu ndiye Yesu atakuja kumwangamiza kwa mujibu wa kitabu cha Wathesalonike, kama sikosei, Wathesalonike wa pili 4:6 ama 2:6 kama sikosei.
Wathesalonike, Wathesalonike
Wathesalonike. Kwa hivyo Yesu usifikirie kwamba akija duniani anakuja kukuchukua. Unajua kuna wengine husema ati harusi ya Bwana ikifika tutafurahia sisi kuolewa naye mbinguni tukapu. Yesu akija haji kukuoa brother. Akija Yesu anakuja kudili the Antichrist ama Masihi Dajjal. Twende katika Wathesalonike, teremka chini.
ngapi mwalimu?
Uko ngapi?
Mbili ngapi? 2:6, 2:6 inasema wa kwanza ama wa pili?
2:6. Aha. Wa pili.
Wa pili.
Aha.
Inasema hatutafufuka utukufu kwa wanadamu
Aha.
wala kwenu.
5:2.
5:2,
Andiko linanitoka kidogo la Wathesalonike.
5:2.
Ndio.
Maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Aha. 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 Hebu ile inasema nini?
Ini inasema bali nyinyi ndugu.
Aha. Haimetoka, nitarudi hapo. Inasema kwamba maana ile siri ya kuasi inatenda kazi hata hivi sasa, hata atakapofunuliwa yule mtu wa kuasi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Usahau Yesu akija duniani kwanza anakuja kuvunja misalaba. Misalaba yote Yesu atavunja, maana misalaba ni alama baya. Kama hujajua alama ya msalaba ni alama baya sana. Na ukienda huko kwa Wayahudi, msalaba ulikuwa unatumika kusurubu watu wabaya. Ndicho chombo kama vile sasa hivi waisi wa robbery inatumika risasi kuwaangamiza. Wakati ule chombo kilichokuwa kikitumika kuangamiza watu wabaya ilikuwa ni msalaba. Koguo ũkĩambirwo mũtharaba-inĩ wamenyekanaga ũrĩ kĩmaramari. Kaburi gaku kangĩekĩrirwo mũtharaba nĩkamenyekanaga gaka nĩ kaburi ga kĩmaramari. Msalaba ilikuwa ni alama ya laana ya kiumbe muovu. Leo 2:3 wa Thesalonike inasema nini?
2:3. Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule kengeufu,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunulia yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu,
ambaye huyo mtu Kuasi ni mwana wa uharibifu. Huyu ni Dajjal ama the Antichrist. Teremka chini.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake
juu ya kila kiitwacho Mungu
juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
ndiyo atajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Huyu Antichrist atajiita Mungu, ndiye Dajjal, atakuwa na alama ya jicho moja katikati. Pia Waislamu watamjua kwa sababu huyu Ibilisi atakuwa na maneno ya Kiarabu yanayosomeka katika paji la uso wake ambayo ni kafiri, yani kafiri, na atakuwa akijiita Mungu. Ukikataa anakuuliza unatakaje? Unamwambia unataka afufue babu yako, atamfufua. Huyu ndiye ambaye Yesu atakuja kumwangamiza. Hizo Yesu kurudi duniani anakuja kudili na yeye, anaitwa Dajjal kama ama the Antichrist kwa mujibu wa kitabu cha Biblia na kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu atajaza ufisadi katika dunia na ni katika alama mojawapo ya kukaribia kiama. Atakapofunuliwa huyu Dajjal, ndio Yesu atakuja na yeye. Yesu kuja kwake pia ni dalili mojawapo wa dalili za kiama, lakini Yesu akija sio kwamba kiama kitasimama. Unajua wengine wanajua Yesu akija basi kiama ndicho hicho, hakuna. Yesu akija kwanza angamize huyo Antichrist. Ya pili, Yesu alikuwa hana mke, lazima ataoa apate binti mzuri. Hiyo wewe unajua. Ufunuo Yohana 19:11.
Ufunuo Yohana.
19:11. Yesu kwanza, ukizidi kusoma utaona Yesu ataoa bikira, msichana bikira kabisa. Mimi sio mimi nasema, ni Biblia. Teremka chini.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama
na tazama, farasi mweupe na yeye aliyempanda
farasi mweupe, na yeye aliyempanda
aitwaye Mwaminifu
aitwaye Mwaminifu.
na wa Kweli.
Huo ni utabiri wa Muhammad. Nenda Ufunuo 21:19. Hiyo nimetoa ya mwanzo hiyo. Huyo ni Muhammad, yeye aliitwa Al-Sadiqul Amin, mwaminifu tena wa kweli. Huo ni utabiri wa Muhammad. Ukitaka zaidi nitakuonesha Muhammad amejaa pale kwa Biblia. Teremka chini.
Akaja mmoja wale malaika saba
Tunarudi kwa Yesu. Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho,
aliyekuwa na zile vitasa saba zilizojaa yale mapigo saba ya mwisho wa dunia.
naye akanena nami akisema,
Orlando ati atarejea ndangulio tuke Muislamu. Naye akaja akanena naye akisema, njoo huku
njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi
nami nitakuonesha yule bibi harusi mke.
mke wa mwana kondoo,
Kwa hivyo Yohana wa Zebedayo yuko katika kisiwa kinachoitwa Patmo, anaonyeshwa bibi harusi mke wa nani?
wa mwana kondoo, Bwana Yesu,
Mwanakondoo ni nani? Kwa hivyo Yohana anaonyeshwa mke wa nani?
wa Yesu.
Kwa hivyo basi hapo tunatulia. Kwa hivyo Yesu akija aangamize Dajjal, apate mke, na atamaliza misalaba yote na atamaliza nguruwe zote duniani. Habakishi nguruwe hata moja. Katika mojawapo wa dalili za Bwana Yesu atakuja kuangamiza nguruwe zote. Na nyinyi vile mnapenda nguruwe, nyama haramu kabisa. Kwa nini Yesu aangamize nguruwe? Msomaji, Walawi 11:7, akija duniani anakuja kuangamiza nguruwe wote.
Mwalimu,
Na niguo mwendile sheria. Nguruwe ni mnyama mchafu mchafu mchafu, ni takataka. Teremka chini.
Walawi 17
Na mtu anakula nguruwe anaweza kula mpaka mafi. Teremka chini.
17:11,
Walawi
Walawi 11:7 inasema hivi, Walawi 11:7, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato
7 ndio inasema nini? Na nguruwe tondere mahũngũ, Ukiangalia nguruwe chini inakaa kama ng'ombe, ni mahungu na nguruwe kwa sababu anazo kwato. Teremka chini.
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
lakini hacheui.
Nguruwe ndĩcokagia makambĩ, nguruwe hacheui, gũtirĩ hingo ũkamĩkora ta gabũri. Yo yarĩa nĩ kũrĩa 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 kũmeria kũrĩa kũmeria, na gũtirĩ hingo ũrĩmĩkora ĩgĩtanuka ĩgĩcokia makambĩ. Nguruwe hacheui. Teremka chini.
Yeye ni najisi kwenu,
Nguruwe ni najis, ni kama vile mafi ni najis, nguruwe ni najis, yeye ni uchafu kwenu. Teremka chini.
msile nyama yao,
Usile nyama ya nguruwe
wala msiguse mizoga yao.
wala usiguze mzoga wa nguruwe. Lakini utasikia watu kai aithĩramu matirĩaga nguruwe nĩ gũkorwo yarũmire Muhammad. Hapo ni Muhammad imekula. Mungu ameiharibisha ndani ya Biblia, ni Muhammad imekula hapo. Tena kwa taarifa mimi huambia, Saudi Arabia kuna joto sana, nguruwe hawezi survive, atamelt, atayeyuka kule, atamkulia Muhammad wapi? Nguruwe wale madaktari wanakwambia ndiye amechangia sana maradhi ya kansa, maradhi ya moyo. Mafuta ya nguruwe inasababisha maradhi ya moyo. Na brother, leo ukiharisha na kuharisha kwenyewe uanze kuharisha damu na ulikuwa umekula nyama ya nguruwe, afadhali mtu wa kansa anaambiwa atakufa baada ya mwezi mmoja ama siku 5 ama hata mwaka hivi. Mtu ambaye anaharisha damu na imetokea kutokana na ulaji wa nyama ya nguruwe, huyo siku 3 inafaliwa uandae kaburi, kwa sababu hauwezi pona, dawa hakuna. Ukiharisha damu kutokana na ulaji wa nguruwe hakuna tiba, siku 3 tu wewe unatupwa ndani ya kaburi. Jitayarishe kufa. Na nĩguo mwendire kũrĩa gĩko. Na mtu ambaye anakula nguruwe anafaliwa kule mpaka panya, maana panya na nguruwe hawa ni watoto wa ni family kutoka another mother. Na ndio Mungu anasema nini katika Isaya 66:17.
Isaya 66
66:17 Isaya 17, ndio 17 Isaya inasema nini?
66 17 66 inasema hivi 66 17,
Ndio 17 Isaya. Unajua watu walizoea nyimbo, walikataa kufuata maandiko. Mambo ni kuimba tu, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo, atonya thĩinĩ wa tũcũcũ agacũcũ ũcio ũgathira, tũcũcũ tũkarogera Jesu, no ũgathiĩ kũhĩa nĩ haku. Teremka chini.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye katikati,
wakila nyama ya nguruwe
wakila nyama ya nguruwe na machukizo.
na machukizo na panya.
Maana mtu anakula nguruwe anaweza kula hata panya. Kayotona pia ni kanguruwe kanini. Ukichukua nguruwe na panya uweke pamoja, unaona huyu, yani nguruwe ni panya kubwa na panya ni nguruwe ndogo, wanafanana. Mtu ambaye anakula nguruwe anaweza kula hata panya, wanafanana wale. Wale wametoka ni family moja, si ndio?
Ndio.
Na katika wanyama ama katika viumbe ambao wanatumia hormones sawa na za binadamu, moja ni nguruwe. Nguruwe hormones zake zinafanya sawa sawa na hormones za mwanadamu. Ona ũngĩkĩheo higo ya nguruwe na ĩrute wĩra mwĩrĩ-inĩ waku. Ĩni. Na mũndũ ũkũrĩa nguruwe ona no arĩe mũndũ. Ambapo watu wanakula nguruwe zaidi.
Naam,
Mtu ambaye anakula nguruwe anaweza kukukula wewe.
kunikula kabisa.
Maana mtu anakula nguruwe ni kama anakula mtu. Wale Waisraeli wenyewe walilaaniwa, wengine walifanywa nini? 5:60 Qur'ani.
5:60 Qur'ani inasema hivi,
Ndio. 5:60 Qur'ani.
5:60 Qur'ani,
Mwatwĩkire kĩhingo gĩkĩ ũmagĩcegũ, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria. Twende teremka chini.
sema Je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Sema Mwenyezi Mungu anasema, je, nikuambieni yule mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu
Ni ambao Mwenyezi Mungu amewalaani
ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na kuwakasirikia.
na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani
Na Mungu amefanya watu, kuna wanadamu katika Waisraeli aliwabadilisha akafanya wengine kuwa nyani
na wengine nguruwe.
na wengine nguruwe. Kwa hiyo kile ya nguruwe ndio korora ya moto, kwa sababu kuna watu Mungu alibadilisha akafanya nyani na wengine akafanya nguruwe. So kila nguruwe ni kama unakula mtu, unakula Muisraeli. Hatari. Ndio Waislamu sisi hatukuli nguruwe kwa sababu Mungu ameharamisha. Hiyo ndio sababu. Qur'ani Suratul Maida sura ya 5 aya yake ya 3.
5:3.
Suratul Maida, Maida maana yake meza. Hii ni meza iliyoshuka zama za Bwana Yesu. Wanafunzi wa Yesu waliomba chakula kutoka mbinguni. Yesu akaomba Mwenyezi Mungu akateremsha meza ikiwa na vyakula kutoka mbinguni. Hiyo meza kwa Kiarabu inaitwa Al-Maida. Ndio hii sura ya Qur'ani ikapewa sifa ya hiyo meza iliyoshuka zama za Bwana Yesu ikaitwa Al-Maida. Alafu mtu anakuambia ai, leo Islamu ndio Yesu, hawa Waislamu ni wapiga Kristo. Wewe unajua kuna meza ilitoka mbinguni, wanafunzi wakaletewa chakula wakakula chakula ya mbinguni, na hiyo iko ndani ya Qur'an. Miujiza ya Bwana Yesu mingi ambayo wewe hujui iko ndani ya Qur'ani. Wewe unajua Yesu alitembea juu ya maji, Yesu alifufua Lazaro. Wewe unajua Yesu akiwa mtoto mdogo alikuwa akifanya miujiza hata mtoto mdogo. Allah anasema Yesu atawaambieni mtakachokila na mtakachokiweka. Yesu anacheza na watoto wadogo. Yeye ni mtoto wakati huo ni mdogo. Unasikia anamwambia mtoto, Abdi, Abdi, nenda nyumbani, mama yako amepika pilau. Mtoto akifika nyumbani anamwambia baba, mama, mama, iko wapi pilau? Ah, mama anastaajabu, umejuaje nimepika pilau? Anasema yule mtoto Isa ama Yesu ameniambia kwamba nyumbani kuna pilau. Alikuwa akijua, alikuwa amejaliwa miujiza tangu akiwa mtoto, mpaka wale majirani walikataa Yesu akiwa mtoto kucheza na watoto wao, wakafugia watoto katika nyumba moja. Yesu anakuja anauliza, kina fulani wako wapi? Anaambia hawako. Anauliza kina nani wamefungiwa hapa? Wakamwambia hapo ni nguruwe wamefungiwa. Yesu yuko mtoto mdogo, anasema na iwe hivyo, wawe nguruwe hao waliofungiwa hapo. Wazazi wao wakifungua wanakuta tayari watoto wao wote wamebadilika maguruwe. Unaleta mchezo. Yesu alipewa miujiza japo tangu akiwa mtoto atakuwa ni nabii wa Mungu. Twende Bashiri.
Mmeharamishiwa nyama mfu na damu.
Kwanza sisi tumeharamishiwa nyama mfu. Waislamu hatukuli nyama ya kufa. Mnajua hata nyinyi mnajuana. Kwa mfano mbuzi hawa anapita hapa kwa barabara, Nisa niite, bahati mbaya igonge pap, yule mbuzi akufe hapo kabla ya kuchinjwa. Hata kama alikuwa mzima, Muislamu aguzi hiyo nyama. Huyo ni nyama mfu, hatutiliaga nyama nguo. Lakini wengine watasema ai gakiuma kagima kau agũgĩthiaga haha na magũrũ kauma kagima ai twatiga atia, katachukuliwa katakatwa. Katika Uislamu hiyo hatukuli. Huyo ni mfu, ameharamishwa. Tena wengine wanaua kuku, sio kuchinja. Mũndũ akanyita ngũkũ mathagu, agacoka akanyita kĩongo ũguo, agakahiũria ũguo koguo akagucia. Hiyo ni kuua, hiyo sio kuchinja. Sisi tunakula nyama ya kuchinjwa. Kongĩ akoya ngũkũ akanyita mathagu, akaiga kongo mũrango-inĩ ũguo, akahinga mũrango ku. Ĩyo nyama ithuĩ tũtingĩrĩa. Huyo ni nyama mfu. Tumeharamishiwa nyama ambayo imekufa. Leo watu watashangaa, atauliza itakuwaje nyama kunayo hai na yote huwa inakufa?
Nyama ya kuchinjwa ni tofauti na nyama ya kunyonga. Nyama ya kuchinjwa, damu inatoka katika mwili wa ule mnyama inatiririka, na Mungu ameharamisha kukula nyama pamoja na uhai wake. Ile ya kufa imebaki mwili na damu ina clot kwa mwili wake. Ile ambayo imekufa kabla ya kuchinjwa, damu ina clot. Na tusahau kwamba maradhi mingi huwa yamejificha kwa damu. So ile nyama inakuwa ni haramu. Na ndio leo kwa vile watu hawasikiagi no mũrĩaga mĩtura, nĩmũkuona Naivasha. Naivasha kuna wale mwaka jana walikula mitura wote wakalazwa hospitalini, sijui wakafa wangapi. Kwa sababu ile mitura ya Wakikuyu, mitura ilichokuwa zaidi ya Kikuyu. Tunaenda wengine wanapita mitura wanaokota damu kule Kiamaiko. Tunaona. Unajua pale mbuzi akichinjwa kuna kamtaro ambayo damu inatiririka. Wao wanaenda kuokota damu waweke kwa mitura. Hiyo ni haramu. Sisi Mungu ameharamisha kukula nyama pamoja na uhai wake. Damu ni haramu kabisa. Teremka chini.
Imeharamishwa nyama mfu na damu
Mmeharamishiwa nyama mfu na damu na nyama ya nguruwe, ndio,
na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
na kinyama ambacho kimechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pengine mtu amechinja kwa ajili ya mizimu, unachinjia majini zako, hiyo nyama ni haramu kwa Muislamu. Maana kuna wengine wanachinjia mizimu, kuna watu wanachinja kwa ajili ya mashetani, wanaagizwa ngoma ndĩthĩnjagĩrwo ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire, ngoma ndĩthĩnjagĩrwo. Ũngĩkaigua handũ ngoma ĩthĩnjĩirwo hau ndũgakinye. Usikule chakula. Kwanza ukisikia mahala watu wanachinjaa kwa sababu wako na kitu wanachinjia huko, sijui mifupa inafichwa, mifupa inazikwa huko, usikule. Hiyo ni nyama haramu. Hatukuli nyama imechinjwa kwa ajili ya mizimu. Teremka chini.
na kilichokufa kwa kusengeka koo,
Na nyama ambayo ya kunyongwa, kilichokufa kwa kusongeka koo, hiyo nyama ni haramu. Teremka chini.
na kilichokufa kwa kupigwa,
Na kilicho kama ndũrũme ya kwanza ndũrũme, ndũrũme ĩkoragwo ĩrĩ kali mũno. No ũkore ndũrũme ĩkĩrũa na ng'ombe, na thutha wa ihinda inini ng'ombe ĩyo ĩkorwo ĩrĩ maiti. Rĩu ng'ombe ĩngĩkua atĩ to yoragwo nĩ ndũrũme, ĩyo nyama ndũkarĩe, usikule. Teremka chini.
na kilichokufa kwa kuanguka,
Na kilichokufa kwa kuanguka,
na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa,
ndio, na alichokila mnyama kikafa,
ila mkiwahi kukichinja kabla hakikafa.
ila mkiwahi kukichinja. Isipokuwa kwa mfano, kama wewe uko na mbwa wa kuwinda, hapa na kuelimisha na kufundisha kingine. Maana wengine husema oh, Waislamu hawafugi mbwa. Hata mbwa ikiingia msikitini, msikiti inafungwa. Mbwa Muislamu ana ruhusa ya kufunga, ila mbwa ako na sheria yake. Ana ruhusa kufuga, lakini ako na sheria yake. Mbwa sio mchafu kama nguruwe. Uchafu wa mbwa uko katika pua yake peke yake. Sehemu zingine za mbwa ni safi, lakini nguruwe yote ni najisi. Na kwa taarifa, wewe ambao unakula nguruwe, afadhali ukule mbwa na usianze kula mbwa ukasema shehe alifundisha tukule mbwa. Lakini na kutahadharisha na kujulisha, mbwa ana afadhali zaidi kuliko nguruwe. Maradhi ya nguruwe ni mingi kuliko ya mbwa. Ikiwa umemfundisha mbwa wa mawindo, ukaenda naye kwa mawindo, japokuwa hii ukifanya, ukipatikana na wale askari wa msitu, wewe utaenda vile hujawahi ona, utafungwa. Wengine wanasemaga utafungwa, utafungwa mpaka choo. Ukifundisha mbwa wa mawindo, mbwa wa mawindo kawaida huwa hali kile ambacho anawinda mpaka apewe na mwenyewe. Kwa mfano, uone swala ndio ile ama sungura ndio yule, umwambie sa, alafu kama ni Muislamu useme bismillah sa, yule mbwa akibizishe yule swala mpaka mkamate ukute amemshika hapa. Kwa bahati mbaya yule swala afe, Na hali ya kuwa umbwa amemuuma hapa kwa shingo, yule nyama ni halali, utamkata kichwa, utamchinja na atakuwa ni halali kwako, kwa sababu huyu umbwa ni umbwa wa mawindo na hawezi kula ile nyama kabla ya wewe mwenyewe kumkatia, kumpatia. So ni vile tu imetokea amefundishwa, but nyama yake itakuwa ni halali kwako, kwa sababu ni umbwa wa mawindo. So nguruwe, wengine husema oh, ndoyo ungethege, yaani ukitaka mashetani wasije kwako, wewe chukua mafuta ya nguruwe, chukua mifupa ya nguruwe, weka katika nyumba yako. Ukiweka mifupa ya nguruwe katika nyumba yako, ndio unakaribisha mashetani, ndio unawaambia karibuni, karibuni. Sikiliza maandiko, kitabu cha Marko 5:7. Hakuna kitu mashetani wanapenda kama nguruwe.
Marko 5:7.
Atikana gathemengwo rĩ, nĩkahakwo tũguta twa nguruwe. Kiu nĩ gĩthĩrani gĩgũkahaka gĩko. Sikiliza, teremka chini.
5:7 inasema hivi: akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
Inasema nini? Huyu ni mwanaume ambaye alikuwa na pepo, alikuwa na majini wengi. Alipomwona Yesu anapiga kelele akasema, ehe, nina nini nawe
ni nani ninawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usitutese,
Yule mwenye pepo anamwambia Yesu, na kuapisha kwa Mungu usitutese,
kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu,
kwa sababu Yesu alimwambia, ewe pepo mchafu, utoke mtu huyu.
mtoke mtu huyu.
Ehe,
Akamuuliza, jina lako ni nani?
akamuuliza jina lako ni nani?
Akamjibu, jina langu ni John,
Ehe, ni nani? Ni nani? Yule mwenye pepo anamwambia Yesu, jina langu ni Legion. Legion ndio ile Legion. Legion. Au unasikia ka Legion Maria. Legion maana yake ni wingi, mapepo, mashetani wengi. Teremka chini.
kwa kuwa tu wengi.
Kwa kuwa sisi tu wengi. Ehe.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Yule mwenye pepo akamsihi sana Yesu asiwapeleke nje ya nchi ile. Ehe.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe likiwakilisha.
Na pale kwenye mlima haya kile maile hale na gikundi kinene kia nguruwe ciarĩaga hau, zilikuwa zinakula pale. Teremka chini.
Pepo wote wakamsihi wakisema,
Hebu sikiliza Kiswahili kizuri. Pepo wote wakamsihi, makihoya Yesu, makira Yesu, tafadhali watu rutari kayo tangĩtũtwara kũrĩ nguruwe iria. Yaani mapepo wenyewe hawataki kutoka katika mji, lakini wanataka kwenda kwa nguruwe. Teremka chini. Wakamsihi wakisema,
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia. Pepo wenyewe wanaomba kupelekwa kwa nguruwe, alafu wewe unatuambia nguruwe anafukuza pepo. Anafukuza pepo gani? Na hali ya kuwa wewe wao pepo wenyewe marahoya Yesu, watu tutakayo tutware harĩ nguruwe iria, tutware tu harĩ nguruwe. Wenyewe wanataka kwenda kwa nguruwe, alafu wewe unatuambia pepo wanafukuza nguruwe. Nguruwe inafukuza pepo. Nguruwe gani ilifukuza pepo? Ciendete majini, mashaitani mendete nguruwe makeriguo. Teremka chini.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka.
wakaingia katika wale nguruwe.
Kwa hivyo wewe ukiwa unakula nguruwe, jua ni rahisi sana pepo kukuja kwako. Jua ni rahisi pepo kukuingia. Pepo wanapenda sana watu wale wanakula nguruwe. Alafu wewe unakuja unatuambia, oh, Waislamu hawakuli nguruwe juu nguruwe ilikula mtume yao. Na una ushahidi. Hiyo sasa nguruwe ni haramu, Mungu ameharamisha, na ukila nguruwe unakuwa moto, na siku ya kiyama motoni. Isaya 65 ile.
Isaya 65,
65 ile Isaya
Isaya 65 aya yake ya 4 inasema hivi: waketio kati ya makaburi
ile ndiyo inasema nini? Waketio kati ya makaburi
na kulala katika mahali pao pasiri,
na kulala katika mahala pao pasiri.
walao nyama ya nguruwe
Watu ambao wanakula nyama ya nguruwe, andũ arĩa marĩaga nguruwe, teremka chini,
na mchuzi wa vitu vinavyonichukiza
na mchuzi wa vitu ambazo zinachukiza Mungu
katika vyombo vyao, watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi,
huu katika vyombo vyao. Watu wanaosema simama peke yako usinikaribie mimi,
kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto Wakaa mchana kutwa.
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto Kwa hivyo wanaokula nguruwe Mungu anawaona ni moshi na ni moto unaowaka mchana kutwa. Angĩkorwo Ngai arakuona mũthenya ũrĩ mwaki, mũthenya wa kĩama ũgakorwo kĩ? Utaiva, utakuwa chips. Achaneni na vitu zingine. Ukienda kwetu Githurai 45 nguruwe ndio inaliwa sana kuliko hata kondoo na mbuzi. Githurai 45 hapo. Shuka tu hapo, vuka tu pande hii. Bushari zimepangana hivi za nguruwe. Tanzania anaitwa kitoboto. Ukisikia kitoboto, we hatari. Wengine wanamuita ostadh. Sasa ashaitwa mpaka ostadh. Anatafutia njia ya kuhalalishwa huyu. Hapa Kenya ndio huyo mnamuita mbuzi wa Marekani. Kule sehemu za Naivasha watu wanakula nguruwe pia sana. Mbuzi wa Marekani, na ndiye amechangia 38 million people in the world wako affected na ugonjwa wa moyo. Mafuta ya nguruwe inaleta maradhi ya moyo. Achaneni na hiyo kitu. Fuateni Muhammad.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.